Zoezi la upigaji kura za kumchagua spika wa bunge liliongozwa na mwenyekiti wa muda Mheshimiwa William Lukuvi ambaye aliteuliwa na katibu wa bunge Stephen Kigaigai, ambapo akisoma matokeo alisema Mheshimiwa Ndugai amepata ushindi wa asilimia 99.7.
Mheshimiwa Spika, yeye ndio atafanya kazi hiyo kuanzia leo ya kutuapisha sisi sote tuliochaguliwa na wananchi kuja kuwawakilisha kwenye bunge hili.
Awali katibu wa bunge Stephen Kigaigai alitangaza kutenguliwa kwa Bonaventura Peter Ndekeja wa chama cha NRA aliyemtumia barua pepe kutaka kugombea nafasi ya uspika kwa kuwa hakukidhi vigezo.
Ndugu Bonaventura Peter Ndekeja sio mbunge, hivyo chama chake kilitakiwa kuwasilisha jina lake Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili tume ithibitishe iwapo ana sifa za kuwa mbunge, lakini hakufanya hivyo.
Katika kutimiza wajibu wa cheo hicho, nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapa, spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia ni mbunge wa Kongwa na aliyekuwa spika wa bunge la 11 amesema bunge hilo halitakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu idadi ya wabunge wa upinzani haijafikia asilimia 12.5 kwa mujibu wa kanuni za bunge zinavyoelekeza.
Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio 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 ndio, wala haimaanishi kwamba bunge hili litakuwa la hapana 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 hapana. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo na litakuwa ni la kutekeleza wajibu wake kweli kweli.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ndugai amewataka wabunge kuwa wawakilishi wa wananchi wao kwa kufanya kazi iliyowapeleka pale na kuacha kukopeshana fedha kwa kuwa bunge lililoisha kulikuwa na usumbufu wa kudaiana.
Ukidhani kunyamaza ndo nidhamu, sio. Wananchi wamekuchagua kwa sababu wanaamini una uwezo wa kuwasemea na kusema mambo yao, kuiambia serikali, na watafurahi sana wakiona mawazo yao, fikira zao zinawakilishwa vizuri hapa bungeni. Na sisi tutajitahidi katika bunge hili kuhakikisha kwamba taarifa nyingi za bunge zinawafikia wananchi wetu. Tulipata tabu sana kwenye bunge lililopita. Kwa hiyo mkikopeshana huko, mimi simo jamani. Toka asubuhi atakuja mtu na lugha nzuri sana, si kweli, unaingia mkenge.
Bunge la 12 limeanza rasmi hapa mjini Dodoma kwa kupatikana spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ambaye anakwenda kuongoza kwa awamu ya pili. Vile vile baadhi ya wabunge wameendelea kuapa wakiongozwa na mwanasheria mkuu na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.